Na pia una bahati sana.
Kezemo, Mwandeni, hamuni kama huyo hapa anawapoza? Na mnajua kabisa fika haruhusiwi kuonekana mahali popote pale. Sasa basi, hebu niambieni mmetoka wapi kabla ya adhabu kali.
Hapana mama, hawana makosa yoyote, mwenye makosa ni mimi.
Je, mlikuwa wapi?
Tulikuwa mtoni mama, ila nakuahidi hatutojirudia tena.
Binti yangu, unajua fika tunavyokupenda mimi na baba yako. Hivyo naomba hili lisijirudie tena.
Asante sana mama yangu, najivunia kuwa na mama kama wewe.
Aje. Vipi tena?
Unaonekana uko kwenye mawazo sana.
Nini kimekutokea kaka Ajali?
Ni kweli. Nafikiria kuhusu swala lililotokea mtoni leo hii.
Nini hicho kimekutokea?
Kanitokea Kezemo pamoja na Mwendeme. Ila sasa cha ajabu walikuwa wameambatana na binti mgeni. Kutokana na maelezo yake alidai katoka falme za mbali. Ila muonekano wake
Unamaanisha wewe umeshamuona binti wa kifalme?
Yaani ndugu yangu, hapo sijui niseme unamaanisha nini? Kwa sababu gani nasema hivyo? Yupo Sobo. Babake anafanya kazi katika jumba la kifalme, tena yupo karibu zaidi na mtawala. Hajafanikiwa kuiona hata unyayo tu, hata nguo anovaa binti mfalme. Eti leo mnyonge kama mimi nifanikiwe kuiona sura ya binti mfalme?
Riko, tatizo kaka Ajali, sijui anajiona vipi. Anajidharau na hajiamini.
Yaani hapo ndo mnazidi kunivurugia yani. Yaani hamna chochote mnachoongea kwa sababu hebu tuondokeni kwanza mshani.
Nimekuelewa wewe.
Bumanamu!
Itawale amani na kupatikana mashujaa zaidi.
Bumanamu!
Itawale amani na kupatikana mashujaa zaidi.
Tawala Godobo!
Aishi maisha.
Tawala Godobo!
Aishi maisha.
Basi watu wa Bumanamu, leo ni siku kuu ya furaha kwetu, siku ya kukata na shoka, siku ya sherehe, kwani leo mfalme wetu leo ataweza kututambulishia leo binti yake. Kwa hiyo nachukua fursa hii ya kuweza kumkaribisha mfalme mtukufu wetu ili aendelee na ratiba kwa siku ya leo. Karibu mfalme mtukufu wangu.
Bila shaka wote tulikuwa tukisubiria kwa hamu siku hii. Naamini wote mnamtambua kijana wangu. Na huyu ndio binti yangu kipenzi. Namtambulisha kwenu leo kama nilivyoahidi kwa mara ya kwanza, kwa kuwa muda wake wa kutambulishwa umefika. Nataka tufurahi, tusherehekee, shangwe, vifijo, nderemo ziwepo hapa leo. Kwako.
Nashukuru sana Mfalme wangu. Na pia ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha malkia wetu, kama pengine anaweza kuwa na lolote la kutuambia. Karibu sana malkia wangu.
Asante sana Sabora. Ajali, songa hapa mbele. Sasa naomba utuoneshe uhodari wako wa kupiga ngoma.
Nashukuru sana malkia wangu.
Ni bahati yake tu. Kumbuka kipindi cha uhai wa babake, mfalme alimpenda sana babake Ajari.
Baba, watu wote katika himaya ya kifalme wanamuona Ajari na wanamsifia kwamba ni shujaa, lakini nikimwangalia Ajari hana ushujaa wowote.
Ni kweli mwanangu Sobo. Kumbuka ukoo wa Jeraka iko na sifa ya karne na karne ya ushujaa hapa Bumanamu.
Baba, hata ukoo wetu wa Sonsobo una sifa za kishujaa.
Kweli mwanangu, ila naona sasa ni wakati mwafaka, kwa kuwa nakuamini kuwa wewe ni shujaa tosha. Basi nataka wewe pia uweze kutambulisha ushujaa wako kwa watu wa Bumanamu na kuwa unaweza. Na mfalme ameandaa tamasha ya kuweza kutambua shujaa wa Bumanamu. Kwa hiyo nakuamini mwanangu kwamba wewe utaweza kuyashinda haya.
Baba, nahakikisha mimi nitapigana, nitapambana ili nionyeshe ushujaa wetu. Sitakuangusha kwa hilo baba.
Kweli mwanangu, mimi nakuamini ya kuwa wewe ni shujaa tosha na utaweza kushinda haya mashindano.
Salamu zako binti mfalme.
Ni salama.
Naomba niwe radhi kwa kilichotokea mara ya kwanza nilipokutana mimi na wewe.
Tafadhali naomba nione sura yako nione.
Huyu ni rafiki yangu kipenzi. Wanamuita Liko.
Salamu kwako wewe binti wa kifalme.
Nashukuru kufahamu Riko.
Karibu.
Ajali. Samahani, nilikuwa naomba unizungushe zungushe kidogo maeneo haya kwa sababu leo ndo siku ambayo nimepata nafasi ya muda mrefu.
Bila shaka ombi lako limekubaliwa binti mfalme.
Asante.
Ah, kashaondoka bwana.
Simbo,
Naam Gogo.
naona sasa hivi umekuwa mtu wa karibu sana kwangu.
Nashukuru. Pia nafurahia kuwa karibu na wewe.
Bosi umemkamata huyu ndege, ila mimi nitakuwa wa kwanza kumkamata sungura sasa hivi.
Subutu, kwani kaka yangu Riko na Hajari wamenifunza jinsi ya kuwinda na kutumia silaha mbalimbali. Sidhani hata kama ni mwanamfalme utanishinda kwa hivyo.
Ila natamani niishi maisha kama unayoishi wewe.
Yaani wewe unatamani kuishi kama maisha kama yangu, ila mimi natamani kukaa karibu na mtawala. Unatamani maisha ya Hajari.
Ila Hajari anaonekana kama mwindaji wa chui. Maana ukimcheki mwili wake ni mkubwa.
Baba yake alikuwa na historia zaidi ya Hajari. Naye Hajari karithi pale pale kwa baba yake. Hata ukoo wao wote na ukoo wetu ni ukoo wa mashujaa. Ndio maana unamwona Hajari ni shujaa mpaka sasa.
Sawa, tuende maana muda unazidi kuenda.